Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Awali ya yote naomba niwatakie Waislamu wote nchini na duniani kote Ramadhani Karim. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba kipekee kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu kwa tendo lake la kihistoria na la kizalendo kabisa juu ya swala zima la mchanga wa dhahabu unaojulikana la Makinia. Ni ukweli usiopingika kwamba mikataba mibovu na kukosa uzalendo ndivyo vilivyotufikisha hapa tulipo, wala sio siri. Lakini pamoja na Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni vita vyetu sote wa Tanzania. Mheshimiwa toka kuzungumza, Mama Tibaijuka amezungumza masuala ya UNCTAD, lakini lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu. Hii vita ni vita yetu sote kwa vizazi na vizazi vijavyo, kwa sababu vita hii aliyo ni vita ya uhuru wa nidhamu na uchumi katika masuala mazima ya kidiplomasia ya uchumi. Nina uhakika hata Mheshimiwa Waziri husika naye ataliweka hili jambo kidiplomasia zaidi.
Taarifa, mwenyekiti. Taarifa.
Mheshimiwa, muda dakika 5 ni mdogo. Sasa kama mtu ana taarifa andikeni vinoti hapo. Endelea Mwanjelwa.
Taarifa.
Hakuna upande utakayepewa taarifa as of now.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kulinda muda wangu. Jambo la pili ambalo kuzungumzia kwa uharaka sana ni swala zima la commercial attaches wetu katika balozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuwa kwa muda mrefu sana. Result haionekani, mabalozi wetu na commercial attaches wetu kwa diplomasia ya uchumi ambayo imeanza tangu mwaka 2001, tunahitaji Mheshimiwa Waziri atakapokuja kuwind up atueleze performance targets zao kama wanapewa ama hawapewi, kwa maana ya kwamba je, wanapewa marbles, na vile vile mid review zinafanyika ama hazifanyiki. Tunaomba hilo tuweze kuelezwa. Kama wanaweza kazi kimkakati, basi tunahitaji wawe kimasoko zaidi na chanya tuweze kuyaona. Vinginevyo ikishindikana, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, nitashika shilingi yako. Lakini jambo lingine katika hotuba yako ukurasa wa 18 pale mpaka 50 umezungumzia conference diplomacy. Tunakupongeza, matokeo chanya yaona. Sihitaji kwenda kwa urefu, kwa mapana, ni viongozi gani ambao mmeweza mkijadiliana nao. Lingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni swala zima la shuttle diplomacy. Mimi ninatoka katika mkoa wa Mbeya, kuna ziwa Nyasa. Hii shuttle diplomacy kama imeshindikana West West, basi tuingie katika sanctions kama ambavyo iko kule katika nchi ya Burundi. Shuttle diplomacy naona haifanyi kazi inavyotakiwa. Lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijakaa, ninaomba niipongeze serikali kwa kufungua balozi mbalimbali pamoja na ubalozi wa Israeli. Nimekuwa nikilia kirefu, lakini nikasema pia wengine kule sisi ni taifa teule, ndiko tunakokwenda kuhiji. Lakini mengi tunajifunza kutoka kule. Muda wangu ni mfupi, naomba niunge mkono hoja na kushukuru. Asante.
Asante.